Tupo katika maeneo ya Jangwani hapa ambako mto mkuu wa Msimbazi huwa unamwaga maji yake katika eneo hili, na ni maeneo ambapo wakazi wengi wa eneo hili huwa wapo na wanaishi kawaida na maisha yao yanaendelea kama kawaida. Kilichotufanya tufike huku ni kuweza kugundua kile ambacho mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imezungumzia kuhusiana na mvua ambazo zinaelekea kunyesha kwa siku tatu ambazo ziko hapa. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kugundua nini ambacho kinaendelea hapa, lakini pia wakazi wa eneo hili msaada gani pengine wanatamani kuupata kutokana na hizi taarifa ambazo zimetolewa kuhusiana na mvua kubwa ambazo ziko hapa. Tuko barabarani kuweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili, na hapa niko na mzee Kifilimba. Mzee Kifilimba ambaye yeye ni mwenyeji katika eneo hili, anaweza kutuambia changamoto gani ambazo huwa anazipata hasa kuelekea mvua kubwa ambazo huwa zinanyesha katika eneo hili la Msimbazi na hatimaye Jangwani. Mzee Kifilimba, habari za wakati huu?
Safi.
Uko vizuri?
Mimi niko
Acha tunakushikia. Wewe ni mwenyeji wa eneo hili.
Aha.
Mvua mara nyingi sana huwa zikinyesha maji yanajaa, wakazi wa eneo hili mnapata shida. Maoni yako kwanza ni nini kuhusiana na mvua ambazo zinanyesha katika maeneo haya?
Sisi tunaomba msaada kwa serikali tu, kama wanataka kutuhamisha tuhamishe, watupe pesa zetu kidogo, situondoke tukatafute makazi mengine.
Na changamoto hasa huwa ni nini mvua ikishanyesha?
Huku kwa kweli changamoto zaidi kama hivyo mlivyoona, sio mbaya sana.
Yaani sio mbaya kivipi?
Wakati wa mvua ndio tunapata shida, lakini wakati wa jua hatupati shida zaidi. Kwa sababu ya nini? Wakati wa jua sehemu zote zinakauka zile. Ila
Make mpaka sasa hivi tukipita hapa ni pakavu. Wakati wa mvua panakuwaje hapa?
wakati wa mvua ndio inakuwa shida. Unakuwa na matope mengi. Kama watoto hivi kutembea hawezi kutembea.
Maana shughuli za nyumbani kwa ufupi zinakuwa ngumu.
Hamna kitu sasa hapo shughuli za nyumbani.
Huyu ni mzee Kifilimba ambaye tupo naye hapa, tunaendelea kuzungumza na wakazi wa eneo hili ambao wapo katika maeneo haya ambayo kwa kawaida maji huwa yanajaa. Hii ni majirani zangu hapa ambao wako hapa na shughuli zao za kawaida zinaendelea. Dada, habari za wakati huu?
Salama.
Hivi mvua ikinyesha hapa mambo yanakuwaje?
Yanakuwa kama kawaida tu.
Yanakuwa kama kawaida vipi yani?
Yanakuwa kama kawaida.
Yaani vipi yani? Kawaida vipi?
Jaa, maji yanajaa.
Maji yanajaa mpaka ndani yanaingia.
Hamna ndani haingii.
Yanaishia wapi?
Yanaishia nje.
Huwa mnafanya nini maji yakijaa?
Ndio hivyo hivyo tunakabiliana nayo.
Yaani mnakabiliana kwa kufanya nini mpaka?
Sasa si ndio tuko ndani kwetu, tunaacha nje mpaka mvua ipungue ndio yapite.
Kwa mfano mvua ikinyesha labda kwa siku 4, siku 5 mfululizo maji yakajaa hapa, maji hamtoki.
Hatutoki.
Mnakula wapi?
Ndio hivyo sasa, baba wakatafuta wanawake wakae ndani waangalie maji yataingia ndani au la.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mama Samia.
Mama Samira. Mama Samira, hapa huko kwa muda gani hapa?
Kwa muda tu.
Miaka mingapi?
Kama miaka 10.
Miaka 10. Kwa maana yake changamoto za mvua zote zinazoziko hapa unazifahamu. Mzee Kifilimba umemuona, unamfahamu?
Nafahamu mzee Kifilimba.
Unamfahamu vizuri.
Ndio mzee wetu hapa.
Sasa unataka kuambia nini serikali katika hali kama hii ambayo nyewe huwa inawakuta?
Ndio serikali waangalie wananchi.
Mwenyekiti wa serikali za mtaa wenu huwa anazungumza nini, au mkikutana kwenye vikao vyenu mnazungumza nini?
Kwa kweli siwezi kusema dhambi, sijawahi kwenda kwenye kikao kukaa na mwenyekiti.
Huoni hii ni changamoto?
Kweli ni changamoto. Lakini wakiitwa wanaitwa wenye nyumba, si ni wapangaji.
Kwa wapangaji nyinyi hamhusiki na vikao.
Hatuhusiki na vikao, labda tuambiwe jamani watu wote ndio hapo tutahusika, lakini wanaitwa wenye nyumba.
Sawa. Huyu ni mkazi wa eneo hili. Lakini wewe ni mwanafunzi?
Eh.
Wewe ni mwanafunzi? Unasoma shule gani?
Sisomei huku mimi.
Usomee huko. Ah, umekuja preform 1. Umewahi kusikia kwamba sehemu mvua zinanyesha maji yanajaa?
Ah.
Hujawahi kusikia? Umemaliza darasa la 7, si ndio? Unaelekea form 1.
Eh.
Nafasi ya kutoboa ipo?
Ipo.
Uliandika mtihani vizuri?
Eh.
Ha? Tazama pale kwenye kamera, waambie nitafaulu.
Nitafaulu.
Utafaulu vizuri.
Eh.
Masomo gani unayapenda?
Masomo yote.
Masomo yote.
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unaitwa Angel.
Sawa, niko maeneo haya ya Msimbazi Center hapa, maeneo ambako mto wa Msimbazi huwa ukijaa unamwaga maji yake hapa, na ni wakazi ambao wanaishi maeneo haya. Changamoto kubwa ni kwamba maji huwa yanajaa. Sasa kujaa kwa maji basi kunapelekea shughuli nyingine kuweza kulala na maisha mengine yashindwe kuendelea kwa uzuri kabisa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na vitu vingine ambavyo vipo. Bado wakazi ni wengi sana hapa wa eneo hili ambao tunapata nafasi kuzungumza nao kwa uzuri kweli kweli. Na mimi niko eneo hili hapa napokanyaga sasa hivi maji huwa yanajaa. Usione kwa sababu ni pakavu, maji huwa yanajaa. Lakini pia miundombinu ya maji kama kawaida, mabomba yapo na maisha yanaendelea kama kawaida. Niko na mzee wangu hapa, ni jirani yangu mwingine ambaye anapata nafasi kuzungumza naye. Mzee, habari za wakati huu?
Habari nzuri, Hapana shaka.
Wewe ni mwenyeji wa eneo hili. Hapa ndo nyumbani.
Haswa.
Miaka mingi uko hapa. Mvua ikinyesha hali inakuwaje?
Na kimsingi hali mvua ikinyesha ilikuwa si nzuri, lakini tunaishi kwa uzoefu.
Mnaishi kwa uzoefu?
Kwa sababu mazingira ndio tumewekeza, ndio makazi tulionayo. Kwa hiyo mazingira ambayo hasa mafuriko yalianza vibaya sana, mafuriko mabaya 2011.
2011.
2011 ndio mafuriko kwa mara ya kwanza toka tumekaa hapa miaka yote.
Kwa miaka yote ambayo umekaa hapa, mafuriko 2011 yamebaki kwenye historia ya kichwa chako.
Yalikuwa mabaya sana, ambayo yalikuja kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ya kukaa hapa.
Yalikuwaje?
Yalikuwa mabaya sana. Yaani eneo lote lilikuwa na mafuriko hili.
Yalifika mpaka huku?
Kwa hiyo tulikuwa na hali mbaya 2011 mwezi wa 12, wakati tunaelekea kwenye sikukuu ya mwisho wa mwaka.
Kama hivi yani.
Ilikuwa safi kabisa. Lakini 2011 ndio mafuriko yalikuja mabaya.
Kuanzia hapo haijatokea kama yale.
Kuanzia hapo hakukutokea mafuriko makubwa zaidi. Yakawa yanakuja ya kawaida, maji hayajai, lakini mafuriko mabaya zaidi ndio yamekuja 2020.
Yanatokea kawaida. Juzi tu hapa.
2020.
Ilikuwaje?
Hayo ndio yalikuwa, hata ile 2011 ilikuwa hayatoshi. Maana hata ukiangalia nyumba hizo zote hizi,
Maji yalikuwa yanafika wapi?
unaona usawa wa linta ile.
Juu kabisa. Nyumba zilifunikwa.
2020
Mwezi wa ngapi ilikuwa?
Ilikuwa mwezi wa 10.
Huu ni mwezi wa 10 mwishoni.
Sasa 2020 mwezi wa 10 ndio mafuriko yalikuja makubwa zaidi ambayo haikuwahi kutokea.
Sasa TMA, mamlaka ya hali ya hewa, imetaja kwamba kuna siku tatu ambazo mvua zitanyesha kwa ukubwa. Nyie kama wakazi wa eneo hili mmeshafahamu hili, na kama mmeshafahamu hili, ni hatua gani mmechukua?
Hatuna hatua zingine za kufanya kwa sababu hatuna namna ya kufanya, kwa sababu ndio makazi tumewekeza. Tumezoea, kwa sababu kinapotokea mafuriko sisi tunatafuta jinsi ya kujinusuru.
Mnafanyaje?
Tunaenda pembeni, tunajua mafuriko yanakuja, yakitokea tunaondoka.
Na kinacholetea madhara zaidi ni mvua tu za kawaida au kuna mito mingine
Kwamba hata miundombinu na ule mto ukijaa sana ule, huo mto Msimbazi, unajua mto Msimbazi ndio kiini cha mafuriko yote. Na ule mto ulikuwa miaka ya nyuma ulikuwa unafukuliwa kupata kina kirefu. Lakini leo ule mto Msimbazi ule tulikuwa tukitaka kuvuka upande wa pili inabidi ushuke chini upandishe.
Lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi mchanga umejaa. Kwa hiyo unaweza kuvuka kwenda upande wa pili bila shida. Kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa unafukuliwa ule, unakuta kina ni kirefu kupita kimo changu mimi. Kwa hiyo mafuriko yalikuwa hayatokei. Na mifereji mingi huku ilikuwa ni imejengewa na halmashauri miaka ya kutoka ukoloni. Ipo mifereji ambayo hata halmashauri wenyewe hawafikirii kufukua.
Na ipo Tunaweza tukaenda kuiona.
Haisafishwi. Ukienda waliojenga karibu na mifereji ile, ukipita kule utaiona mifereji, watakwambia kwa mifereji ilikuwa imejengewa na ilikuwa inapitisha maji, lakini halmashauri hawashughuliki na kufukua ile mifereji kuiboresha.
Manake hilo ndo tatizo kubwa.
Hilo tatizo kubwa. Kwa hiyo hata maji yakija hayana kwa kwenda.
Yanakuja kwenye makazi ya watu.
Yanafurika, yanakuja kwenye makazi ya watu.
Kwa maoni yako maana yake ni kwamba inawezekana kufukua ile mifaka?
Inawezekana. Kama wana nia njema, inawezekana kwamba mafuriko haya yasitokee yakawa na athari.
Pengine labda athari kubwa ni mto Msimbazi. Unajua unamwaga maji wake wapi?
Sasa nakwambia mto Msimbazi unachukua maji kutoka huko juu na unakuja na maji mengi. Ukifika hapo unamwaga. Unamwaga maeneo yote haya. Kwa hiyo maji yanamwagikia huku. Baada ya kujaa sasa mafuriko, maji yanamwagikia huku kwetu kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tunakuwa tunakimbia kimbia. Tukishaona tu mvua inanyesha huko juu, sisi tunakwenda kuangalia.
Ujazo wa maji.
Maanake mvua ikinyesha mnakimbilia kuangalia mtoni.
Angalia ujazo wa maji mtoni ukoje.
Maji yatafika huko hayafiki.
Sasa tukiangalia tunajua sasa hapa ni hatari. Tunaanza kujihami.
Mnafanyaje? Kupanda juu ya bati.
Pia na taarifa. Jamani, huko hali ya mto sio nzuri. Kwa kila mmoja anamwambia mwenzie. Kila mmoja anafanya maandalizi ya kujinusuru. Kwa sababu tumeshazoea, unajua ukishazoea hata kule kwetu kule tunakuwa toka kwa asili kule kuna mito. Watu tunajua, watu wa mitoni mko karibu na mito tunajua.
Kule nyumbani kule.
Nyumbani kabisa kuna mito tunaijua asili yake.
Asili ya mito tunaijua.
Kwa hiyo tunakwenda mtoni kule tunaangalia maji yakoje. Basi tunarudi kupeana taarifa. Tunapeana taarifa, kila mtu anajiandaa kwa nafasi yake ili kujinusuru na familia yake.
Kama wakujua wa kuogelea wajue kuogelea, wa kukimbia kimbia.
Ndio kila mtu na njia yake atakayotumia, lakini tunajinusuru kwa namna hiyo kwamba tunapeana taarifa ili bwana wewe huko hali si hali.
Okay, kwa hiyo hizi siku tatu ambazo zimetajwa, mtaenda kuangalia mto tena, mjue mchukue tahadhari au mnachukua tahadhari kabla haijatokea
Hiyo ni utabiri wa hali ya hewa. Inaweza ikawa, inaweza isiwe. Lakini sisi tunasubiri. Itakapotokea tunatumia njia zile zile tu.
ambazo zimezoeleka.
Tumezoea.
Maanake kwa miaka yote ambayo umeishi 2011, 2020
Ndio mafuriko ya kwanza makubwa. 2011 ni mafuriko ya kwanza wa makubwa kwa mara ya kwanza toka nimekuja eneo hili.
maji kwenye renta juu.
Unakumbuka mvua ya Ninyo? Mwaka gani?
Sio 90 ngapi?
98. Huko hakuwa na maji huko.
98.
Hakuwa na mafuriko huko. Mafuriko kwa maeneo mengine, lakini huko hakuwa na mafuriko, na huwezi kuamini kwamba huko hakuwa na mafuriko 98. Ile mvua Ninyo unasema Ninyo 98. Huko hakuwa na mafuriko.
Kwa nini haikufika huko?
Huko mazingira nikwambia kulikuwa ni salama.
Miundombinu ilikuwa.
Miundombinu ilikuwepo.
Kwa changamoto ni miundombinu.
Ulikuwa unafukuliwa.
Sasa hivi lakini wanaofukua kuchimba mchanga pia.
Haitoshi hiyo. Hiyo ukisema kuchimba mchanga wale hawatoshi kwa chepe. Unategemea utapata kina cha kufanya mto uwe na kina kirefu? Haiwezekani.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Gordon Samuel Mwangala.
Tena?
Gordon Samuel Mwangala.
Gordon Samuel Mwangala. Mwenyeji wapi?
Ukisikia kina Mwa unatoka wapi?
Imeisha hiyo. Bado tuko katika eneo hili ambalo tunaendelea kuzungumza na wakazi wa eneo hili ambapo changamoto kubwa imekuwa ni mafuriko. Mvua zinaponyesha basi eneo hili mambo yamekuwa si mazuri. Tumeambiwa 2020 maji yalikuwa yanagusa kwenye renta nyumba za watu wengi hapa, na ukijaribu kutazama nyumba nyingine pia watu wameshahama, hawapo katika maeneo haya. Maanake ni kwamba ni maeneo ambayo kwa hali ya kawaida si maeneo rafiki. Pengine serikali na wakazi wa eneo hili wamepaza sauti kwa serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan waweze kurekebisha miundombinu ambayo ilikuwepo tangu enzi za wakoloni.